Hello, assalamu alaikum guys, karibuni sana Kulthum's Kitchen. Leo tunapika matobosha ya nazi. Wewe karibuni Kulthum's Kitchen, tobosha la nazi rigi rigi. Welcome to my video.
Ibada, kwa sababu tujue siri moja, hatoingia Allah katika moyo wa mtu ulioikhlas, basi hutopata kufanya ibada za Allah ikiwa wewe una
Sasa ni Mombasa itomi hakuna shida ya kula mama.
Hiyo sasa ndio Mombasa.
shirki, hayatokufaa na mawili.
Ukiona haiko hivyo si Mombasa.
Ndio utaona wanashindwa watu kuzama na
Tomi Mombasa hakuna shida ya kula.
Sasa
kudumu na ibada, huna unalolifanya mpaka ukaliangalie kama
Alafu juzi kuna vijana maji, cheki na maji afu moja.
ah, biashara mwenzake.
ibada zako hazina mwelekeo. Usiruhusu ili arudi kila siku mawasiliano yetu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ngoja mpaka kama si.
Basi yule bwana akapatana na mwanachuoni mwenye ilmu, Mungu atujalie, akamuuliza masala yake, akamwambia bwana, mimi niliua watu 99, lakini nikawa nataka kurudi kwa Allah katika pitapita zangu kutafuta njia gani mimi nirudi kwa Mola wangu.
Ndio hujui mshahara
Nikakutana na bwana mmoja, nimempata mwenye hali ya kwamba anamsujudia Allah na kulia, anajikurubisha kwa Allah, nikapendezewa na kutamani na mimi afanye yale. Nilipomuuliza swala langu, vipi mimi nirudi kwa Mola wangu na mimi ni kama wewe? Akamwambia kwamba mimi nina mzigo wa madhambi, nilikosea, nilifanya kadha wa kadha.
Nyongeza kala taifa kuna.
Yule bwana akanambia, wewe una uzito, lakini ndugu yangu mimi sikuweza kujizuia kwa sababu ikiwa niliua 99, yeye mmoja, nikaona ya nini kama sina msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na yeye nikamkamilisha tu, nikamuua akawa nitia mimi.
Rukia.
Lakini ninavyokuambia ndugu yangu, mpaka sasa nafsi yangu yataka kurudi kwa Mola wangu. Sasa hebu nisaidie, ni njia gani mimi nifanye ili Allah anipokee, anisame, atakabali tauba yangu, na mimi nijipambe katika ukuruba kumkurubia kwa ibada na kunyenyekea.
Nakwambia mimi mimi.
Yule bwana akamwambia, ndivyo linavyotakikaniwa. Allah anatafuta waja kama nyinyi mliofanya israfu, mliomekatakata shingo za waja wa Mwenyezi Mungu kama kuku, kama ndege, lakini Allah anakuambia yote uliyofanya ni israfu. Ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu samehe madhambi yote, ila ndugu yangu nalokuhusia, hama katika hunu mji na ulete taubatan nasuha. Ya ayuha alladhina amanu, ndio kufanya wewe kumtaka Allah ni imani. Basi Allah anakunambia enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya ukweli. Katika tauba yako juta kama ulivyojuta, azimia hutofanya tena, na inshallah bila shaka ndio maazimio yako, na hilo dhambi lako likubali na usilijirudie. Na lengine nalokuambia, hama katika hunu mji, nenda mji mwingine, utapata utulivu wa ibada zako. Basi yule bwana akamwambia, inshallah kama ni hayo mimi tayari kufanya sasa hivi. Yule bwana akahama, alipokuwa yuenda katika ule, akasema nenda katika mji fulani, akasema inshallah. Ilipokuwa inshallah yuenda katika ule mji, mathalan ambaye wewe nenda sasa kaishi Tanzania, hapa Kenya pakufai. Ilipokuwa yataka kwenda Tanzania,
Low battery, please charge.
Ah, mashikio yako yako.
nchi ya Tanga, amepita Lungalunga, ndiyo apite mpaka Lungalunga ingie Horohoro.
Kwe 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 kwe.
Pale pale malakul mauti akaja na kuchukua roho yake. Malakul mauti alipochukua roho yake, yule bwana akawa ni mwenye kufa akiwa amekurubia kufika.
Low battery, please charge.
Tunakwambia.
Kundi la kwanza, Swaleh Mohamed kutoka Madrasatul Ridwan, Aisha Juma kutoka Madrasatul Ridwan.
Hello jamani, tui letu rigi rigi kama mnavyoliona, mnaona tunatuja tui rigi rigi, tui letu zito jamani, tui zito, sio lile la dukani jamani, ni letu jamani. Tobosha la nazi hilo kama mnavyoliona, tobosha letu la nazi rigi rigi, nazi yafai kolea, ni mwana mtoto wa kike mpaka ujue kutuja jamani, mtoto wa kike kutuja ujue tena, ung'ang'ane na ujikazanishe kutuja. Oi jamani, kutuja tobosha letu ilo ni tui zito, tulitui ile mara kwanza.
Naam, asalamu alaikum. Sawa.
Astaghfirullah wa atubu ilayhi, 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 astaghfirullah wa atubu ilayhi.
THOBOSHA hilo la Kimombasa. THOBOSHA, THOBOSHA, wai wai, THOBOSHA leo futari Mlango Saba, Masjid Mujahidina. THOBOSHA la moto.
THOBOSHA rigi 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 rigi. Tamu. Tamu.